Kwa nini saa 5 usiku na sio saa 2 asubuhi?
Ni swali zuri sana lakini ni la kitaalamu. Tunapanda mlima usiku kwa sababu kuna kitu kinaitwa atmospheric pressure. Hii atmospheric pressure mara nyingi wakati wa usiku kunakuwa na baridi. Kwa hiyo atmospheric pressure inakuwa ndogo.
Hapa ni Kibo, kituo cha mwisho kabisa kabla ya kuanza kupanda kuelekea kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Na kasheshe na raha zote za kupanda mlima huu kufikia kilele chake huanzia hapa. Hii ni kutokana na barafu kali, baridi kali, mwinuko mkali, lakini hata kiwango cha oksijeni katika eneo hili ni kidogo.
Changamoto huwa zinaanza hapa Kibo na kuelekea kileleni. Hivyo basi tunawashauri wapandaji wavae nguo za kutosha kwa sababu maeneo tunayokwenda yatakuwa na baridi zaidi. Kwa hiyo wahakikishe kwamba wanavaa nguo za kutosha, wanakunywa maji ya kutosha, na hapa vile vile wapate muda wa kutosha kupumzika ili waweze kuconserve energy kwa ajili ya summit.
Ni kituo ambacho kwa wapanda mlima wengi huwa wanashindwa kuvumilia, yani hawawezi kukaa zaidi ya siku mbili wakienda kileleni na kurudi ni kwenda Horombo na kutoka nje ya geti.
Niwahamasishe Watanzania wenzangu kupanda mlima Kilimanjaro ni rahisi, na mlima si adhabu, mlima ni moja ya mazoezi.
Safari yetu kuelekea kileleni inaanza hapa kutoka kituo cha Kibo, ni saa 5:06. Bwana Chombo, habari yako?
Salama, habari ya majukumu?
Unaionaje hali ya timu yako?
Hali ya timu kwa kweli ni nzuri, wageni wangu wote wanaendelea vizuri.
Hali ya hewa ikoje?
Hali ya hewa kwa kweli ni nzuri, kumetulia vizuri. Hii hali ni conducive kabisa kwa kutembea, na Mwenyezi Mungu ametujalia hakuna mvua, mawingu ya hapa na pale, naamini baada ya muda kidogo ya mawingu yatapotea.
Ni kilomita 6 kufika kilele cha mlima Kilimanjaro kwa maana ya Uhuru Peak. Tuende pamoja.
Ndio sisi tunakwenda, ndio sisi kileleni, ndio sisi apeleka, ndio sisi, ndio sisi, ndio sisi, ndio sisi.
Kuanzia Kibo njia nzima imekuwa ni barafu, na hapa tupo kituo cha Gilmas ambavyo kama unaona ni theluji ikiendelea kuteremka. Hii imekuwa ni changamoto kwa kundi la wanahabari na wengine ambao wamefika hapa.
Uhuru tumefika,
hakuna matata,
na leo ndiyo 9,
hakuna matata.
Nasema jambo, jambo bwana, habari gani?
wewe Wewe
nzuri sana, wanali kanali wakaribishwa mlima Kilimanjaro, hakuna matata.